Kubwa. Unafananisha Pyramid na Yanga shehe? Wewe uko sawa kweli?
Sema uko vizuri kiuchumi.
Una Pyramid na Yanga unafanya kabisa, unasema Pyramid fanana na Yanga. Yanga timu kubwa shehe. Sasa mimi msemaji wa timu kubwa nianze kuzungumzia tena vitimu vidogo huko vinafanya fanyaje? Hapana hapana. Niulize maswali ya timu kubwa kama Yanga ambayo nimeajiriwa kwa ajili ya kupigania fidia. Hayo mengine yote hayo pandeni ndege, fateni huko Misri mkawaulize wasemaji wao. Kama hamna tumeni email. Hatajibu. Mimi nazungumzia timu kubwa. Young Africans Sports Club, timu kubwa kabisa barani Afrika.
Mashabiki hawajapendezwa na kile alichokisema.
Na mimi
Mashabiki wengi wa Young Africans hawajapendezwa na kile alichokisema.
niwaambie ndugu zangu, naomba niwahi. Tutaonana nikirudi Jumatatu.
Basi neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam.
Neno langu la mwisho, wana Yanga wa Mwanza, mwenyekiti nakuja, tukutane uwanjani. Kwanza tukutane mitaani leo, alafu kesho tukutane pale Kirumba kwa ajili ya shughuli.
Bwana, mna hamasa kwani leo? Uko Mwanza?
Tunakwenda kukiwasha, tuna training ya mwisho kabisa kwa maana ya training kwenye uwanja wa mechi pale, na kesho inshallah tunakwenda kuingia sisi Kirumba kwa nguvu kubwa, tuhakikisha tutapambana tunapata matokeo mazuri. Ni mchezo muhimu kweli kweli kuhakikisha tunaongeza idadi ya point kuelekea uchampioni wetu wa ligi msimu huu. Kwa hiyo tunaamini haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu Singida wanao hawa wachezaji wazuri, lakini sisi tunao wachezaji wazuri zaidi yao ambao wanakuja matokeo mazuri inshallah.
Jana tuliona baadhi ya nyota wakiwa hapa kwa ajili ya kuanza safari yao kuelekea Mwanza, lakini Pacome kuwa sehemu ya kikosi.
Yes.
Kutuambia ama bado hajapona ama shida?
Pacome bado haja recover 100% na mwalimu ameona hakuna haja ya kumlazimisha kurudi kwa haraka kwenye mchezo huu, kwa maana aingie kwenye pitch. Mchezaji sisi tunataka akirudi kwenye pitch 100% tuipate ubora wake. Kwa yupo na session zake za fitness anaendelea nazo, na tunaamini inshallah as soon as possible Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, atarudi kwenye pitch. Tungekuwa na huu umaskini wa wachezaji tungembeba Pacome sio wiki hii kutoka mechi na Mamelodi, tungewalazimisha yeye na Aucho na yao wacheze, lakini sisi tuna hazina kubwa ya wachezaji wazuri ambao tumewasajili vizuri, tunaweza kuwatumia vizuri. Kwa hiyo tukasema tumpe mchezaji mpaka tuone sasa fitness yake imekaa vizuri, ametengemaa vizuri, ili akija aje kwa burudani na sio unamchezesha leo ukikuta mtu tena maji tena hospitali anakaa tena miezi minne. Kwa hiyo ni jambo tumelipiga vita sisi kama Yanga.
Yaani kucheza na timu ya kariba kama ya Singida Fountain Gate kuna ugumu gani?
Timu hiyo ni timu ambayo huenda ikawa ina jina tu jipya jipya, lakini ina wachezaji wengi wazuri, wengi wengi kweli wazuri, kuanzia goalkeeper wake na Beno, central defenders wao, kija kina Kagoma pale midfielders, kwenda mbele kina Ulimwengu, wamesheheni ubora kwenye kila eneo Singida Fountain. Kwa sisi tunakwenda tukiwa tunacheza na timu ngumu. Lakini sasa sisi pia tunao wachezaji wazuri na hiyo kwa alafu tuko kwenye momentum nzuri. Kwa sisi tunaamini itakuwa mechi nzuri, ila mshindi atakuwa Yanga mwisho wa siku kwa sababu ya quality na ubora ambao tuko nao.
Mchezo wenu wa kesho pengine mnaotarajia kuwa ndo huenda ikawa ndo kipimo kuelekea katika michezo ya tarehe 20.
Hapana, hapana. Sisi tumechagua kila mechi na maandalizi yake. Na ndio maana nikawaambia wana Yanga maandalizi tarehe 20 na waitu yake bado. Tunaweza tukaifanya hii kazi ya Kirumba kwa sababu hizi pointi tatu ni kama tu zile za Dar. Tofauti yake ni heshima. Huku unakuwa umemfunga huyu, umemfunga mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuweke akili yetu yote kwenye kupata pointi tatu hizi za sisi Kirumba. Tukishamaliza hapo akili yetu kashinda. Jumatatu inakuwa na waitu sasa kuelekea tarehe 20. Kwa hii mechi ya leo haina uhusiano, mechi ya kesho haina uhusiano wowote na mechi ya tarehe 20. Haina uhusiano kwenye maandalizi, haina uhusiano kwenye picha yoyote ile. Mechi ya tarehe 20 na waitu yake itapigwa Jumatatu inshallah.
Pengine utaratibu wa kuwapa heshima, kuipa siku ya mechi wachezaji utaendelea?
Kama kawaida tulikuwa tunafanya kwenye mechi ya kimataifa kwa maana za Champions League, lakini baada ya kutolewa kwa robo finali, mchezo mwingine mkubwa tuliobakia nao ni huu wa Kariakoo Derby. Na sijui waandishi hamtaki tu kuipa heshima Kariakoo Derby, ni mpaka labda muingie kwenye mawebsite mkute imeandikwa kwa Kizungu ndio mnaona kama imeandikwa kweli. Sasa hivi Kariakoo Derby ni dabi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Dabi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Haya mambo hamtaki kuyasema, ni mpaka muende mkagugu huko mkute si mtandao umeandikaje Kizungu, mkikisoma sasa mkitranslate kiona pale ndio mnaona kama ndio sahihi. Lakini ukweli dabi yetu sasa hivi inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Kwa hiyo hiyo mechi ina upekee wake, tukasema isiende hivi hivi, tutafute mtu tumkabidhi hiyo mechi. Nani na White Jumatatu, sio haraka.
Pengine maandalizi tayari yameshaanza kwa
Maandalizi nimekwambia bado sisi na White wetu Jumatatu. Sasa hivi akili yetu ni Kirumba kwanza. Tuokote hizi mahali za tukiziokota tu hizi.
Kwa Dar es Salaam tuambie sasa wanachama na mashabiki wetu tunakwenda tarehe 20 na mpango huu. Unajua wana Yanga, sisi ukiangalia vizuri na hii niwaambie wana Yanga waelewe. Msimu huu ukiangalia vizuri tumewazidi kila kitu watani wetu. Quality ya wachezaji wetu ni nzuri, technical bench ni nzuri, tuna viongozi wenye mipango mizuri. Sehemu moja tu ambako watani wanaamini wanaweza wakatushinda, na ndio hapo tutakwenda kufanyia kazi. Wakubwa washanielewa. Wana sehemu yao moja tu. Wana sehemu yao moja tu ambao ndio wanaweza wakaifanya kama ile mbili bila ile. Wana sehemu yao hii. Sasa safari hii nataka tuloki kote. Sababu kwenye pitch hiyo haina discussion, tuna quality kubwa kuliko wao. Kwenye technical bench sisi tuna quality kubwa kuliko wao. Ukienda kwenye maandalizi ya viongozi, viongozi wetu wako very smart kuliko wao. Lakini sehemu moja tu ndio huwa kama wanajifanyaga. Sasa nimeshawaambia wana Yanga, hiyo kodi wewe huwezi kuelewa, ila wana Yanga wananielewa.
Ni ipi hali?
Ile sehemu yao moja ambayo wanajitutumua nayo kwamba wanatumudu, kama tulivyofanya Novemba 5 tukapiga roki na pale, damu ni nyingine.
Ali, ukiwa kama msemaji lakini pia ukiwa kama mmoja kati ya watu wenye uelewa mkubwa sana kuhusiana na football. Inapotokea mchezaji pengine huwa anajibizana na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii,
Wewe ndio kaambia mimi nimechelewa kuingia. Leta mada za wachezaji wa timu za wapi, sijui uko timu ndogo za wapi huko.
Na
Wana Yanga
Timu za Misri
Timu ndogo za wapi?
Misri
Misri huko, timu ndogo ndogo za Misri. Unaweza kusema mimi ni msemaji wa timu kubwa.
sio ndogo lakini
Young Africans timu kubwa.
sio ndogo, lakini
Unafananisha Pyramid na Yanga shehe? Wewe uko sawa kweli?
sio wako vizuri kiuchumi.
Una Pyramid na Yanga unafanya kabisa, unaona sio Pyramid fanana na Yanga. Yanga timu kubwa shehe. Sasa mimi msemaji wa timu kubwa nianze kuzungumzia tena vitimu vidogo huko vinafanya fanyaje? Hapana hapana. Niulize maswali ya timu kubwa kama Yanga ambayo nimeajiriwa kwa ajili ya kujiajiri. Hayo mengine yote hayo pandeni ndege, fateni huko Misri mkawaulize wasemaji wao. Kama hamna tumeni email. Atajibu. Mimi nazungumzia timu kubwa. Young Africans Sports Club, timu kubwa kabisa barani Afrika.
Mashabiki hawajapendezwa na kile alichokisema.
Na
Mashabiki wengi wa Young Africans hawajapendezwa na kile alichokisema.
mimi niwaambie ndugu zangu, naomba niwahi. Tutaonana nikirudi inshallah taala.
Basi neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam.
Neno langu la mwisho, wana Yanga wa Mwanza, mwenyekiti nakuja, tukutane uwanjani. Kwanza tukutane mitaani leo. Alafu kesho tukutane pale Kirumba kwa ajili ya shughuli.
Bwana, mna hamasa bwana leo uko Mwanza?
Tunakwenda kukiwasha pia leo pale Mwanza.
Ali,
Si mchaka mchaka.
tutegemee kuwa na hamasa kuelekea labda dabi.
Kama kawaida, hii mechi ni ya kwetu na tutachafua sana kama kawaida, tutachafua sana pale Dar es Salaam. Na tunaanzia Mwanza ni kuchafua. Kwa hiyo tutakuja kuchafua na hapa inshallah.
Ya bleach.